Na tunaiona katika kitabu cha Amosi, neno la Mungu linasema kwa Amosi 3 anasema hakika Bwana hatafanya jambo bila kuambia manabii wake siri. Hakuna mwenye anaweza kuficha rafiki yake siri, sababu moyo wake unataka uwe salama. Na ndani ya Biblia kuna maelezo makubwa juu ya urafiki, na ile maelezo makubwa tunawaona pia watu ambao Biblia inawatoa kama mfano maalumu kwa ajili ya urafiki. Tunaposoma ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza 18, kwa ile sura ya Samueli 18 utaona jinsi Mungu amemchagua Daudi wakati amemaliza kumuua Goliati. Watu wanaimba, watu wanafurahi, na tunamuona ndugu Yonathan ambaye alifurahi sana mno na akampenda Daudi. Biblia inaonyesha kwamba halafu Yonathani na Daudi walikuwa na mapatano kwa kuwa alimpenda kwa nafsi yake mwenyewe. Yonathani aliondosha mavazi aliyovaa akamupa Daudi na nguo zake na upanga wake na upinde wake na mshipi wake. Daudi akatoka kwenda kila mahali ambapo Sauli alimtuma, akatenda kwa akili. Saulo aliweka juu ya watu wa vita na alikuwa mzuri mbele ya macho ya watu wote. Mungu atusaidie. Hii ni jambo ambalo linafurahisha moyo wangu. Tunaona jinsi Yonathani aliweza kuchukua vitu vya maana, vitu ambavyo alivyovifurahia, vitu ambavyo alivyoviona vya thamani, anavitoa kwa ndugu yake, rafiki yake Daudi. Na tunaona amemweka katika ikulu, na tunaona jinsi Sauli alivyomuweka kuwa amiri jeshi mkuu wa vikosi vya vita, na hiyo jambo ikapendeza watu wote. Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii inaweza kufanyika, inaweza kufanyika. Na tunaona jinsi Mungu alivyomsaidia Daudi kuua ule shujaa ambaye aliyelitesa taifa la Mungu, na hiyo yote ilileta furaha katika nchi na katika mazingira ambamo Daudi alimokaa. Amen.
Amen.
Rafiki ni yule anayetenda mazuri. Rafiki ni yule anayejibu kwa wakati mgumu. Jambo ambalo ninapenda sana na ninalifurahia sana ni lile ambalo linapatikana Samueli wa kwanza 27, lakini 28 kuna habari iliyo ya maana zaidi, na ile ilifurahisha sana kwamba Mungu ni Mungu ambaye anayewapa heshima wote wampendao. Amen. Mungu anawapa heshima wote wampendao. Samueli wa kwanza 18 ni pale ambapo ninataka kusema ya kwamba wakati ule Yonathani alikuwa tayari kutoa hata siri za nyumbani, na tunaona jinsi Yonathani anaenda kushawishi baba yake na kumwambia, baba, ninajua moyo wako una wivu wa kumuua Daudi, lakini uelewe kwamba Daudi ni mtu mashuhuri kwetu, ni mtu ambaye ametufaa, ni mtu ambaye amefaa taifa letu, ni mtu ambaye alituondolea aibu, Tapa Daudi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amemutapa mpaka moyo wa baba ukageuka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jua kutapa mwingine.
Mm-hmm.
Ukijua kutapa mwingine, sifa zitamwangukia, maana katika ile amepata heshima iliyo kubwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona jinsi Yonathani wakati baba yake ameapa akisema hakika Daudi ataishi, na tunaona jinsi Yonathani anaenda kumwambia nimekwisha kumaliza afere yote ambayo ilikuwa imesimama mbele yako wewe na baba, afere yote nimeimaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Nitoe ka historia kadogo.
Oh, glory to God.
Badada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposoma pale chini utaona Mikali mke wa Daudi alimpenda pia Daudi, na tunaona jinsi katika upendo ule na ushirika wake amepata habari kwamba Daudi hataishi. Anamwambia Daudi, unajua kama kesho hautakuwa hai. Akamuondoa kwa dirisha mpaka akamtorokesha. Na wakati amemtorokesha, ilipokuwa asubuhi, baba yake anakuja anatuma wajumbe, banakutana Daudi alishaenda. Nini? Upendo, urafiki ulio wa maana. Rafiki anaweza kukuokoa wakati wa shida. Rafiki anaweza kukusaidia wakati hauwezi.
Yes.
Na hii ndio iliyo kusudi kubwa ambalo ninapenda sana kwa jioni hii niiseme kwa nguvu kwamba uwe na rafiki aliye mwaminifu, rafiki ambaye hana kauli mbili, rafiki ambaye anajua shida yako na wakati wa amani. Ule ndiye rafiki, rafiki anayekutetea wakati wowote. Uwe usipokuweko, ujue kwamba una rafiki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati iliyopita wa baba zetu walikuwa na hali hii, na kwetu tulikuwa na rafiki ambaye hata sasa tunamjua. Tate wakati amekufa akaambia baba, sikuache mu mikono ya batu mbili, nimekuacha mu mikono ya Malinga. Amen. Na Malinga naye wakati alipokufa aliambia watoto wake, batoto yangu nyie, batoto ya Mushayuma na batoto ya Malinga, muko mutu mumoya. Amen.
Amen.
Na hiyo yote ni kama agano, agano ya upendo ule, na upendo ule ambao wa baba zetu waliokuwa nao, kama watu wangependana na kuwa na urafiki, walitoa kitu cha agano, na kile kitu cha agano njo kenye kuwa katikati ya watu. Na tunaona jinsi ye Tate Malinga alitupatiaka ng'ombe moja ilikuwa inatoa maziwa, na ile ng'ombe kama ingefika nyumbani ikilia tu kwa sauti, baba anabariki Malinga. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nataka nimalize sababu ni wakati wa jioni. Tusome kitabu cha Mezali. Kitabu cha Mezali kinaeleza sana habari ya urafiki. Mezali 27. Mezali 27 mstari wake wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema hivi, lakini Kiswahili ya Zanzibar ndio nasema zaidi. Marazi na manukano na manukato yanafurahisha moyo. Marasi na manukato yanafurahisha moyo. Hivyo hivyo utamu wa urafiki wa mtu unaotoka katika kusudi la moyo wake. Amen.
Amen.
Rafiki yako mwenyewe na rafiki wa baba yako usiwaache, wala usiende nyumbani mwa ndugu yako kwa siku ya taabu yako. Afadhali jirani aliye karibu kuliko ndugu aliye mbali. Mungu atusaidie.
Amen.
Amen. Kuna mambo mengi ambayo inaweza kuachwa, lakini kitu ambacho hatuwezi kuacha ni urafiki. Urafiki ni kitu kikubwa cha kutunza, kutunza urafiki. Wakristo wengi hawajui habari ya urafiki, lakini ukienda kwa mtumishi wa Mungu Paulo pamoja na Timotheo, Timotheo alijua ya kwamba baba yangu ni Paulo, na anaanza kumfundisha na kumpatia maagizo, na ile maagizo ilimsaidia apate kusimama vizuri katika imani. Na tunaona jinsi Paulo anamwambia, mwanangu, uwe mfano mzuri kwao waaminio, uwe kielelezo cha maana katika usemi na imani na katika usafi.
Yes, sir. Amen. Hallelujah.
Maana alitaka atembee sawasawa na jinsi alivyoona kwamba anamfaa katika huduma hii. Mungu atusaidie. Na tunaona pia katika safari za Paulo mateso mengi aliyoyapitia. Biblia inaonyesha kwamba Paulo hakutaka sana kuandikia Timotheo sababu alishiriki mateso yao. Amen.
Amen.
Na tunaiona pia katika nyaraka yake wa pili anasema, Luka ameniacha. Tafadhali, Dema ameniacha, Luka peke yake yuko pamoja nami. Yaani yeye alijua kwamba pana marafiki wanaweza kutuacha wakati wa shida, lakini Timotheo na Luka walikuwa pamoja na yeye.
Amen.
Na inatufaa pia katika huduma kuwa na rafiki katika huduma, kuwa na rafiki katika mazingira unamoishi, kuwa na rafiki katika nchi unamoishi, kuwa na rafiki katika madepartema mbalimbali. Kuwa na rafiki, jitafutie rafiki, medecin, avocat, au soda, au mtu mkubwa, au mchungaji mkubwa, au mtu mkubwa wa kiroho. Jitafutie rafiki.
Yes, sir.
Amen.
Amen.
Jitafutie rafiki. Na tunaona jinsi mwandishi Solomoni anasema, e Bwana, shauri ninayokupa, rafiki yako mwenyewe na rafiki ya baba yako usiwaache. Amen. Watoto wengi leo hawajui urafiki wa baba yao, na inaweza kuwa habari ya mubaya kama sisi wazazi hatuwezi kuambia watoto wetu hawa ni marafiki zako, hawa ni ndugu zako. Tuliweza kuingia ndani ya jamaa moja, baba moja akatupresentia, akaambia watoto yake, kama nisipokuwepo wala niwepo, maneno yote magumu yenye mimi sikujibia, mwende kuwaona watu fulani, watajibu sawasawa na mimi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nimalize na mfano huu. Dada, unajua rafiki ya baba yako mmoja? Aya ya. Ni hatari sana. Na hii ndiyo hatari tulio nayo kwa siku za leo. Unapoangalia jinsi nyakati zinatembea, utakutana kwamba kama Paulo anavyosema ya kwamba itakuwa siku za mwisho upendo wa watu wengi utapoa. Au niulize nani Mongane, nikimuuliza labda atakuwa na jibu. Pascal angekuwa humu nje ningeuliza, ningemuuliza niambie marafiki mawili ya baba yako. Haiko kweli ile? Ni mzuri tuambie watoto wetu marafiki zetu, maana kwa wakati sisi tutakuwa hatukuwepo, wale watoto watajua nani ambaye anaweza kuwasaidia. Na kuna mtoto mmoja alikutanana na mkubwa mmoja akamwambia, ninakuja kwako, Unisaidie. Na wakati alikuwa hamfahamu, lakini alipojieleza akamkumbatia. Oh, ni mtoto wa rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndiyo iliyo ya maana, tuambie watoto wetu, marafiki zetu, maana Biblia inasema usiache rafiki yako wala rafiki ya baba yako, wala usiwaache waende mbali na wewe, maana ni watu wa karibu wa kukusaidia wakati hauwezi. Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hii ndiyo ujumbe. Jichagulie rafiki, rafiki ambaye anaweza kuwa tayari kwa wakati wowote kutoa habari iliyo katika moyo wake. Rafiki ni yule ambaye anaweza kukukataza usifanye vile na hautafanya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa kule kwenye tulienda Uganda kwa ndugu wamoja wanamjua, mtoto akakataa kwamba hawezi kusomea kwenye alikuwa anapenda kwenda kusomea, lakini wakati ya presentation baba yake akatupresente, hawa ni wa baba yenu tena marafiki zangu. Na ule mtoto wakati tulipozungumza, yule mtoto akabadilisha hali, akasema sababu baba wamekataa, nitabakia hapo. Mungu atusaidie, Mungu atubariki.
Amen. Amen.
Hii ndiyo iliyo ya muhimu.
Mm.
Na tunaona Martha na Mariamu wakati Lazaro iko katika shida, wanamuita Yesu kama rafiki yao wa karibu, na tunaona jinsi anamwambia ungekuwa hapa rafiki yako angekufa.
Mm.
Lakini Yesu alijua kwamba anataka jina la baba yake litukuzwe ili watu wapate kujua kwamba anawapenda. Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Watu wanaweza kutushuhudia upendo wetu na ndugu, wanaweza kuushuhudia. Namaliza na ulizo, rafiki yako ni nani? Nani ndio rafiki yako? Nani ndio mwenye anakukatazaka? Nani mwenye anakuonyaka? Nani mwenye anakusaidia katika Ukristo wako? Nani mwenye anakusaidia katika kuendelea kwako? Nani aliye mshauri wako? Napendelea sana uifanye kama maombi. Mungu akupatie watu sawasawa na Daudi.
Mm.
Mungu akupatie watu sawasawa na Yonathan.
Man.
Mungu akupatie watu walio na upendo kama na Ibrahimu.
Marakas telos.
Mungu anaonyesha kwamba kwa Ibrahimu, kwa Yakobo anasema sitakuacha, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, nami nitainua jina lako kuwa sifa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ile ndio urafiki. Urafiki haiko maneno tu, urafiki ni matendo mema.
Yes, sir.
Urafiki ni kusaidiana, urafiki ni kushikana mkono.
Amen.
Jitakie rafiki mzuri. Ni Mungu ndiye anayetupatia rafiki aliye wa maana, na tunaona faida ya rafiki. Mungu atusaidie. Kwa jioni ya leo ninataka usimame uambie Mungu, ninataka, najua Mungu ni rafiki yetu. Mungu ni wa kwanza katika mambo yetu, lakini ninataka Mungu nipatie watu ambao ni rafiki, walio waaminifu, marafiki walio karibu, rafiki ambaye iko tayari wakati yoyote.
Yes, sir.
Karibu kwa maombi, tuambie Mungu atusaidie. Baba.